Lakini fihi fadilatu birri alwalidain wa fadli khidmatihima wa itharihima ala man siwahuma min alwaladi wazawja. Ndani ya hadithi hii tunaona kuna fadla ya kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini pia pana fadla ya kuwatumikia na kuwatanguliza wazazi, pengine ukawatanguliza hata zaidi ya watu wengine katika watoto na wake, kwa kuzingatia hali ya mzazi ilivyo na mazingira yake. Na hili tumelikosa watu wengi. Wengi tumewasahau wazee wetu, na huenda wao katika hali ambayo wanatuhitajia sisi, lakini hatuwakumbuki, na ukiwakumbuka ni kwa nadra sana. Na siku hizi hata wasail za kupashana habari, za kujuliana hali zimekuwa rahisi, njia za mawasiliano nyingi. Pengine baba au mama anayo simu, lakini hata message achilia mbali kumpigia wiki mbili tatu, hujajua hali yake, labda yeye akutafute wewe. Sikwambii wale ambao wanakaa mji mmoja tofauti ni mitatu, kwake hapa kwao pale, lakini nakwambia na mwezi sijapita kwa madha pale, mwezi. Leo inshallah nikijaliwa leo naona uko busy kweli kweli. Angekuwa busy yeye angekuzaa. Busy gani? Kwamba unaweza ukawatumikia watu wengine, mabosi wako, jamaa zako, alafu salamu tu kwa mzazi pale, bi mkubwa yuko mtaa wa pili tu, wasema una mwezi. Tuyafanya hayo, si ndio? Sikwambii kuwakumbuka katika huduma. Hili ni janga. Tumefungwa na wake zetu na watoto wetu. Siku hizi familia yako ni mkeo na watoto, alafu kile kimke pia cha kupangia ule msaada wa kumpa mzazi wako, na wewe umkubalia. Maajabu haya. Kwa hiyo family siku hizi ni mke na wale watoto, wale wazazi pia wako pembeni. Ajibu hadha. Kwa hivyo mtu atakula na familia yake, watavaa, watafanyaje, lakini mzazi yuko alipo ana wakati mgumu, pengine mpaka aombe. Baba hata kisukari, hali ngumu, sukari watoto wako wanazichezea pale, mpaka aombe. Unajua pana watu na maisha yao na wazazi wao. Hii ni hali mbaya sana. Jifikirie wangekufanyia hivyo ulipokuwa mdogo, ujitambui dhaifu. Wamekupa inaya, umekuwa hivyo ulivyokuwa. Sikwambii mwezi huu wa Ramadhani pana watu wana maftari yanayoliwa na kumwagwa huko makwao, watu wana njaa, na pengine akawakaribisha watu kwa ufahari, aonekane anafuturisha sana. Leo futari kwa fulani bwana, sio mchezo hapo. Iftari hapo watu wasimuliwa, sio mchezo, kila kitu kumesheheni hapo. Hapo ni vitoweo tu, mambo ya kunde kunde, sijui peleka kafanye mbegu huko, hakuna kunde hapo. Lakini huyo mwenye kufuturisha hizo futari za vitoweo, wazazi wake wanachakaa kwa njaa, hawana iftar au wanayo haba.